Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapo siku ya jana tuliweza kusogezea taarifa kuhusiana na klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kuachana na kocha mkuu Sead Ramovic, ambapo kocha huyu kwa upande mwingine ameweza kuondoka na msaidizi wake Mustafa Kodro, ambapo taarifa za ndani ni kwamba Sead Ramovic aliweza kupata ofa kubwa kutokea katika klabu ya soka ya CR Belouizdad ya nchini Algeria, ambapo inakadiriwa atakwenda kulipwa zaidi ya milioni 100 kwa mwezi katika klabu hiyo ya CR Belouizdad. Kwa hiyo kamlazimu kocha huyu kuweza kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga Sports Club, na ameweza kulipa fidia kwa kuivunja mkataba ambao alikuwa umewasalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa mara baada Yanga Sports Club kuweza kutangaza kuachana na kocha Sead Ramovic mapema, Yanga wakaweza kumtambulisha kocha mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa, ambapo ikumbukwe kocha huyu amewahi kupita katika vilabu mbalimbali ikiwemo SM Alger, bila kusahau ni kocha mwenye mafanikio makubwa sana akicheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2015-16 akiwa na SM Alger, bila kusahau amewahi kubeba ubingwa wa nchini Algeria. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha wenye CV kubwa. Sasa ikumbukwe kocha huyu alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Singida Black Stars ambayo nao pia inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa leo ni kwamba Singida Black Stars wanakwenda kuipeleka klabu ya soka Yanga Sports Club kunako shirikisho linalosimamia mpira miguu nchini Tanzania TFF kwenda kushtaki kwa sababu Yanga wamemtambulisha kocha huyo pasipo kukaa mezani na klabu ya soka ya Singida Black Stars, ambapo taarifa ambayo imetolewa leo Februari 5 inasemaje? Inasema hivi kutoka Singida: tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanya kazi jambo hili. Kwa hiyo tunaona hiyo ni taarifa kutoka Singida wakisema kwamba Yanga wamemtambulisha kocha Hamdi Miloud bila kuweza kufanya mazungumzo nao. Sasa taarifa nyingine ni kwamba kocha huyu ambaye Yanga wameweza kumtambulisha ni kwamba hatoruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka Yanga Sports Club kwa maana hajakizi vigezo ambavyo vinatakiwa na shirikisho linalosimamia mpira mguu nchini Tanzania TFF, ambapo taarifa inasema hivi: kama bodi ya ligi kuu Tanzania na idara ya ufundi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF watasimamia vyema kanuni za ligi kuu msimu huu, hakuna namna kocha mpya wa Yanga Hamdi Miloud atalazimika kushushwa cheo na kuwa kocha msaidizi kwa daraja lake la leseni halitoshi kumfanya awe kocha mkuu wa timu inayoshiriki ligi kuu ya NBC na badala yake anapaswa kuwa msaidizi. Yanga ilianika hadharani wasifu wake ambao ulionyesha kuwa Mwalgeria huyo ana leseni daraja A iliyotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira ya Miguu Ulaya UEFA. Kanuni ya 77 ya ligi kuu imefafanua sifa za kocha, mojawapo ikiwa ni hadhi ya leseni inayofafanua kuwa kocha mwenye leseni kutoka nje ya Afrika anapaswa kuwa na ngazi ya pro diploma ambayo kwa Afrika ni sawa na diploma daraja A. Kanuni ya 3 kifungu cha kwanza, kocha mkuu wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa na angalau pro diploma au inayolingana nayo. Kifungu cha pili kinaendelea kusema hivi: kocha msaidizi wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa na angalau A diploma inayolingana nayo. Kocha wa timu ya ligi kuu kutoka nje ya Tanzania ni lazima awe amefundisha klabu ya ligi kuu au timu ya taifa katika nchi yoyote ndani ya kipindi cha miaka miwili iliyopita, inafafanua kanuni hiyo. Wakati kanuni zikimbana Miloud, kocha msaidizi Abdulani Molian yeye ana sifa stahiki za kuliongoza benchi la ufundi la Yanga kwa vile ana leseni daraja A inayotolewa na shirikisho la mpira miguu Afrika. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa kwamba kuna uwezekano mkubwa kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miloud kutokukaa katika benchi la ufundi kwa sababu hana vile vigezo ambavyo vinatakiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, kwa sababu shirikisho hili linasema kwamba kocha anayetoka nje anatakiwa kuwa na UEFA anatakiwa kuwa na UEFA Pro ama CAF daraja A, lakini kocha huyu ana UEFA Lesson A, kwa hiyo itamfanya Kushindwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini ndio hivyo, Singida Black Stars nao pia wamekwenda TFF kuishtaki Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kinaendelea? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.